Masanja watapambana na moto kwanza mpaka wauzimishe huo, ndipo wamfikie Masanja. Na ule moto hauzimiki, maana umetoka mbinguni. Ule moto huwezi kuzimishwa. Kwa hiyo wanapambana na moto, hawajawahi kukufikia ukiwa na moto, na hawatakuweza ukiwa na moto, hawatakuteka ukiwa na moto, hawatakukamata ukiwa moto. Wanawakamata watu ambao hawana moto. Kila unahitaji tonight, you need fire. Unahitaji moto leo, na sio Biblia peke yake. Unaweza ukawa na Biblia na mapepo ukawa nayo, lakini ukiwa na moto, hata kama una Biblia inatosha, hata kama hujui maandiko inatosha, hata kama utakuwa ni walani, hiyo haijalishi, maana kokote ukienda moto unao. Lakini Biblia unaweza ukaiacha nyumbani, Biblia unaweza ukaisahau nyumbani, lakini sio moto. Ule moto unakuwa juu yako, ule moto kila unakoenda unawaka, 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 unawaka. Na yeyote aliye na moto, hiyo ni kama beacon, mbingu zinaangalia, zinaona ule moto kwamba mtu wetu sasa anaenda sokoni, mtu wetu sasa anaenda Geita, mtu wetu sasa anaenda Shinyanga. Ule moto unaonyesha alama mpaka mbinguni. Kwa hiyo watu walio na moto ni watu ambao mbingu zinawatambua. Kama hauna moto wewe bado, na leo unahitaji kuwa na moto, maana moto ni kitambulisho cha kwamba umekubalika. Huo moto hauji tu, unakuja kwa sababu unaletwa, unaletewa kwamba huyu tayari, huyu ana sifa sasa, huyu mtu anatakiwa, huyu mtu anatakiwa. Ndio Upentekoste, it is not words, sio maneno, sio maneno, sio maneno, sio kwenda kanisani, sio kwenda kanisani, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Alafu sasa ile nguvu ndio inaopush. Haleluya! Kama Musa aliweka mkono juu ya Joshua, leo Yesu ataweka mkono juu ya mtu. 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 Hata ukibaki peke yako, hii haisumbui. Hata kama watu hawakuelewi, it doesn't matter. Moto wewe endelea kujua kwamba hapa nilipo nina kitu juu yangu tayari. Nasema Biblia katika Matendo ya Mitume ile sura 28. Oh my God. Luko tabaya bako shekete. Inasema Biblia, Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto. Nyoka hawezi kukaa. Because of that fire, that serpent comes out. Bila moto unaweza ukakaa na mapepo na kanisani unaenda. Bila moto unaweza ukakaa na majini nyumbani mwako. Bila moto unaweza ukakaa na mchawi. Bila moto unaweza ukafungwa mpaka mwisho. You need fire, not words. Ile sura ya 28 na mstari kuanzia watatu. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni. Sasa najua Yesu tayari ameshakusanya hapa, hii mizigo ya kuni iko hapa. Yesu tayari ameshatukusanya kama mzigo ya kuni, tuko hapa. Sasa ataweka kwenye moto. He will soak us in fire. You be soaked, yani unaingizwa kwenye moto. Ashumu wale umewahi kuona tanuru, wale wamepita pita kwenye zile shughuli. Mimi nilikuwa nachoma tofali miaka ile. Sasa unakuta tanuru imewaka moto, yani hata ule moto umeshageuka rangi, kila kuni hata mbichi ikitupiwa inashika moto. Yesu atakuingiza kwenye tanuru la moto. Ndicho ambacho Yohana alisema, mimi nawabatiza kwa maji, lakini kuna anayekuja nyuma yangu, yeye anawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Usiishie tu Roho Mtakatifu, kuna ubatizo mwingine unaitwa ubatizo wa moto. Anasema atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na nini?
Wamama, hata kama mume wako ana majini hayatakufanya chochote. Labda sasa yataanza kumtumia tu kuinua vikwazo ili kuzimisha ule moto. Nataka usome hapo. Paulo alipokwisha kukusanya mzigo wa kuni aliuweka wapi? Kwenye moto. Yule nyoka alikaa, alichomoka mwenyewe. Kwa hiyo moto ukiwaka, pepo zitakimbia tu zenyewe. Ndo naonaga hapa Jumanne hapa tuliona watu wanatapika karibia hata kujijambia, kwa sababu kulikuwa na nguvu. Ndio, sio mimi, yupo anayefanya kazi, na nilikuambia siku ya Alliance, na sasa hivi yuko hapa, yuko hapa leo kuweka mtu kwenye moto. Hata ninyi mnaofelifeli maombi, hayo ni matokeo ya kufa moto. Kufa moto kuna mambo mengi, yaani moto ukifa, yaani kuna vitu vingi sana vinainuka, mashina ya uchungu, yaani maasila ajabu ajabu, mambo mengi mabovu utayaona moto ukifa, sababu takataka zote zitakufunika. Lakini ukiwa na moto, chochote kinachoachiliwa juu yako kinaliwa. Hey, aliye na moto hawezi kukaa na mapepo ndani yake. Aliye na moto hawezi kutembea na mtu mwenye mapepo. Huwezi kuwa na rafiki mwenye majini na una moto sawasawa kwenye maisha yako. Ule moto huwa unafunika, huwa unafunika. Ndio maana unaweza ukaona hata watu waliokuwa karibu yako wanakutenga, wachungaji wenzio wanakutenga, waimbaji, unaona watu wanaanza kukaa kando na wewe because you have fire. Ukikosa moto, kila mtu atakuwa rafiki yako. Ukikosa moto, kila mtu atakuwa tu rafiki yako, kwa sababu huna madhara yoyote. Mtu aliye na moto ni hatari. Mtu aliye na moto ana, yani hata kama hakemei, ule moto unafanya kazi. Kwa jina la Yesu, mchana wa leo mtu mmoja akawekwe kwenye moto. Kila nyoka aliyemo ndani yako, every scorpion and serpents must learn. Unaweza ukakaa na nge, unaweza ukakaa na nyoka, unaweza ukakaa na mizimu kwenye mwili wako, unaweza ukakaa na uchawi kwenye mwili wako, unaweza ukakaa na mizimu kwenye mwili wako, kwa sababu hakuna moto. Lakini moto ukiongezwa, moto ukikujilia, moto ukiwaka sawasawa kwenye kanisa, ndio tunaweza tukaona miujiza, maajabu. Ya Musa alikutana na moto na hakuwa wa kawaida. Leo itafanyika. Nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto, akatoka na akajaribu kumzongazonga. Mi nimewahi kuona nafanya huduma, pepo wananipiga mikwara, huwa ni washenzi tu, anasema wewe hutuwezi, wewe hutuwezi. Mimi siwawezi, mi naweza mambo yote, licha na pepo tu, mi naweza mambo yote katika yeye. Kwa hiyo mi siwezi mapepo for my own, ninayaweza mapepo because of Jesus. Ninayaweza mapepo because of the fire of the Holy Spirit upon my life. It is not by my own, it is not by my power, it is not by my strength. I can do all things through him who strengthens me. Na nimeanza shughuli hizi nikiwa shule. Paulo alipokusanya mzigo wa kuni akauweka motoni. Kwa hiyo leo tunakuweka kwenye moto. Kila nyoka aliyemo, hata kama yuko kwenye uti wa mgongo, itaeleweka, kwa sababu unaweza ukawa na magonjwa unafikiri ni magonjwa ya kawaida, kumbe ni watesi wako, ni adui zako, wamejigeuza ule ugonjwa, wamejigeuza ile tatizo, kumbe ni nyoka. Watu wanasikia vitu vinatembea mwilini, watu wanasikia kama tumbo linajaa, mtu anasikia yani mwilini mwake kuna vitu vinaishi. Na ukiwekwa kwenye moto havitakaa.
Na ukishika moto hautatulia. Leo hatuna wainjilisti, tuna wahuni tu, kwa sababu hakuna moto, watu hawana moto, hakuna moto. Kuna mwinjilisti unashika moto, hata unaomba unalia, yani unasikia kama unataka kuchanika mahali, unasikia yani kama unataka kupasi mahali. Yani sasa hivi unawaangalia watu, unawaangalia, unaangalia unasema oh my God, Mungu atusaidie sana. Ukiwa na moto utaelewa hichi ninachozungumza. Unafikiri hata mtu atakuhamasisha kuja kanisani? Hakuna. Mtu atakuhamasisha kuja maombi? Hakuna. Lakini moto ukifa, wewe ni wa ovyo sana. Kila mzigo wa kuni utawekwa motoni na kila nyoka. Jumanne hata mawe yatapasuka, mawe yataondoka, vitu vingi vitaondoka. Nataka unisikilize kwa uangalifu sana, kwa sababu siku za kusafiri kwangu zinawasha indicator hivi, na ujue nipo kwa kusudi. Wao wakazani, akatoka akamzongazonga.